Es Salaam mpaka Mbinga kuja kwenye fainali ya Wireless Cup ukiwa kama influencer, umejifunza nini kwenye fainali ya Wireless Cup?
Unaniona Juma hayo ni unataka nikombe dakika 5?
Eh?
Ah, mimi sio mweu bwana.
Ah,
Ah, mambo ya wehu.
kwani kwa dakika 5 ni wewe?
Ah, unaombaje dakika 5?
Eh?
Mimi sio mweu.
Eh? Umejifunza nini?
Wewe, mimi nimetoka Dar es Salaam mpaka Mbinga, safari ya masaa yasiyopungua 18.
Eh, ndio. Eh. Eh, ndio.
Nimefika hapa Mbinga, nimeenda kushuhudia mashindano ya Wireless Super Cup. Halafu unaniuliza nimejifunza nini nianze kuomba dakika 5. Ah, sio kweli, mimi siwezi kuomba dakika 5. Yako mengi ambayo nimejifunza hapa Mbinga. La kwanza ni namna ambavyo watu wanapenda mpira.
Ndio.
Watu wanapenda mpira kwa kiasi kikubwa, lakini wamekosa timu kwenye Premier League. Kwa hiyo kuna namna inahitajika kufanyika kazi kubwa na nzuri ya kutukuka ambayo itawasababisha wanambinga wakapata timu ya ligi kuu na kupata nafasi ya kuona wachezaji wakubwa wanaocheza katika timu kubwa za Tanzania kama kina Faisal wakija hapa Azam FC, wakija kina Pacome Zouzoua. Kuna namna ambavyo watu wa Mbinga wataenjoy soka, sababu nimeona ile movement ya watu tika tika, ile fainali ya Wireless, yani ilikuwa na watu baba yangu.
Tika
Hata nimeangalia dabi ya Kariakoo mimi pale Meja Isamuhyo haikuwa na watu namna ile. Passion ya watu wa Mbinga kwenye football ni kubwa sana. Yani kulikuwa na vikundi vya hamasa vingi, na hizo ni timu tu za kitaa ambazo wao wanatoka nazo mtaani kwao. Hebu imagine kama ungekuwa na fahari yao. Na ndio maana nilipoona Frank Ndunguru ameandaa timu, ameisajili ya inaitwa Wireless Sports Club, si ndio? Nikasema huyu ameona hitaji la Wanambinga, na ndio maana akasema Wireless Sports Club fahari ya Wanambinga. Kwa hiyo huyu ameona fursa na ameitumia. So nimejifunza mengi ukiacha hiyo passion, lakini Mbinga wakarimu, watu wanaweza kuja kuwekeza Mbinga. Sasa hivi mji sababu umeshachangamka, yani umechangamka sana, Mbinga imetaradadi, mahoteli haya makubwa yanahitajika mengi. Kwa hiyo matajiri wakubwa ambao wako Dar es Salaam wanaweza kuja kuwekeza Mbinga, lakini na trip za Mbinga zile za mabasi, nimeona kuna basi limeongezeka kuja kutumia fursa ya kuleta abiria Mbinga, lakini kuna hiyo fursa ya kwamba asubuhi naona hakuna gari za Dar es Salaam kwenda Mbinga, yani za Mbinga kwenda Dar es Salaam hakuna. Kwa hiyo kuna fursa nyingine ambayo yani watu waje waongeze.
watu
Hii Mbinga ni mbinguni babu. Nimeona kuna kilimo cha kahawa huku, watu wanapata hela.
haya hatari, mahindi, maharage,
Baba yangu, sisi vijana tuko Dar es Salaam tunatafuta riziki. Wakati mwingine kumbe tunaweza tukaja huku tukatafuta shamba, tukawekeza kwenye kilimo cha kahawa, tukarudi zetu mjini tuna vibunda, tukawa tunatamba.
ndio, ndio.
Fursa nimeziona nyingi. Mimi sio kamkumbe kama Juma hayo.
Hutaki kumbe dakika 3. Sawa GODY Yanga. Wapinzani wenu mnyama Simba jana alikuwa uwanjani, ushindi wa goli 1-0, alama 3 muhimu, penalty inapigwa, Clatous Chota Chama anakosa, Elie Mpanzu Kibi Sawala anatundika mpira kimiani.
Bwana wewe. Kwanza nikwambie kitu kimoja.
Penalty ni penalty, sio penalty?
Kwanza haikuwa penalti. Haikuwa.
Hapo ndo unaharibu sasa.
Nisikilize mimi. Mimi sinaongea football.
Mzumbe anataka kuzima kamera kule.
Shida yenu wa Bongo mkiambiwa kuhusu mpira mtaki.
Mzumbe anataka kuzima kamera kule waondoke.
Haikuwa penalti. Hilo la kwanza. Kwa sababu Elie Mpanzu ni kweli alikuwa na force. Kaingia mpaka kwenye box. Kamaliza watu wake kuwapiga chenga, mpira wa mwisho tayari umeshamtoka uko mbali. Kipa kaja kajiami. Alichokifanya Mpanzu ni kudive. Poa, umemdanganya mwamuzi. Hiyo tunaita ni katika level kubwa ya mchezaji. Kamdanganya mwamuzi na mwamuzi kakubali kulaghaiwa.
Kadaika.
Basi poa, tuta linapigwa. Sawa? Sheria za mpira kwenye penalty shooter ambazo ni za ndani ya dakika 90, wachezaji wote wanapaswa kukaa nje ya box la 18 wakisubiri mpigaji apige mpira. Mpigaji akipiga mpira mpaka ule mguso anaupiga mpira, wachezaji wote wanatakiwa bado wabaki nje ya box. Lakini Chama anakimbia kwenda kupiga mpira, Mpanzu na watu wake nao wamekimbia kuingia kwenda kupiga mpira.
Kwamba pigo la penalty lilikuwa na makosa.
Mpira wa penalti umepigwa na watu zaidi ya 6.
Bwana.
Penalti moja.
Watu wote tunaona bwana.
Kipa haelewi sasa. Mimi ndo nakwambia Mpanzu alivyokuwa anakuja huku, kabla Chama hajapiga mpira, golikipa akawa anajua mpira unapigwa na Mpanzu.
Alikuwa hajui kama anapiga Chama. Kwa sababu Mpanzu unajua kaja, yani kaja mkuku. Kashaingia kwenye 10 na yani kashaingia huko nyuma ya refa. Sasa yule kipa kanajiuliza, hapa anapiga Chama, anapiga Mpanzu au anapiga yule nani Libasegeye? Maana Libasegeye alikuwa amekaa upande ule kwa kadumbukia. Kwa bahati mbaya refari na Kibendera, maana mimi naita hao watu ndio watu kamkumbe kamkumbe. Kibendera kasogea pale kwenye mstari kufanya nini? Maana Kibendera kutoka kule kwenye kona unavyokuja kwenye ile karibu na mlingoti, maana yake unamsaidia refari. Refari anaweza kaa anaangalia saidi, wewe umekaa upande ule unaangalia saidi ya nyuma yake, unaangalia watu ambao wanaingia kuhusika kuupiga hiyo penalty. Yule Kibendera akamkumbe yule refari, naye eneo alilosimama nalo namlaumu, kwa sababu yani wewe huwezi ukasimama mtu anapita nyuma yako, sababu ile atakuwa rudi nyuma. Ile ni penalty ya kwenye mchezo, sio penalty za dakika 120 zimeisha ndio penalty. Ile ni penalty ya mchezo. Alipaswa kusimama kwenye eneo ambalo akikaa hapa nyuma yake apite mtu akamuona, lazima ataona watu wote waliopita mbele yake. Na penalty inavyopigwa, wewe kazi yako ni kuangalia hapa. Kule Kibendera naye anakuwa na kazi ya kumwangalia goalkeeper asitoke kwenye mstari. Si umenielewa? Lakini maamuzi ya ovyo yamefanyika, yamewanufaisha Simba, na leo tunazungumza, wanasema kama kawaida yao kwenye viewers wako kileleni kwa viewers, lakini kwa kudhulumu, wale matapeli wametapeli.
Kwa unawaambia nini juu ya ushindi wao wa jana?
Wanatakiwa sasa waanze kunusa hatari, wajue kabisa hii ligi, na mimi ndio nilichokuwa napenda kwamba unajua wakati tunaongoza kwa alama 5, Simba alikuwa anacheza kwa kurelax sana, akijua kwamba Yanga tayari bingwa, alikuwa anacheza kwa kurelax. Ina maana Simba tungeenda nao wangekuwa wameweka nguvu kubwa kwenye kombe la FA kuliko kwenye ligi. Lakini sasa hivi Simba inabidi wacheze ligi, yani wacheze mpaka mwisho. Kwa hiyo huku wanachoka na tukienda kwenye FA wanachoka. Ni kama ambavyo sisi tunatumia nguvu kucheza ligi na kucheza FA. Sasa hivi tunacheza wote sasa. Yani umeona jana Chama kaumia. Ingekuwa zile mechi za tuna alama 5 usingemuona anacheza kwa nguvu kubwa mpaka kiasi cha kuumia kama alivyoumia. Yani injury imetokana na kwamba kila mechi wanahitaji kushinda.
Hapo bwana Chama kuumia, unahisi ni pengo na pigo kwao?
Inawezekana kwa sababu nisikilize mimi nikwambie, Simba bila Chama ni takataka.
Inawezekana, mbona
Takataka.
Ah bwana wewe.
Nisikilize mimi.
Simba ina watu mastaki.
Simba alivyoondoka Chama kwenye Simba yao, Simba ndio iliporomoka kuliko maisha yao. Umeelewa? Wamemrudisha Chama ndo kidogo wamepata hata wanaopumua wanapumua kwenye matundu yote ya mwili. Wenye pua wanatoa, kwenye mdomo wanatoa, kwenye masikio wanatoa, na wenye kujamba wanajamba. Lakini kwa sababu ya Clatous Chota Chama na hata kuumia kwake, mimi nakwambia mshtuko umeenda kwa kila mtu, kwa sababu ukisema Chama nafasi yake anakuja kuchukuliwa na Eno Luemba. Nimemsikia jana mshabiki mmoja wa Simba anaitwa Mzee Saluti anasema Chama ni kama nani yule Luemba ni kama Skudu Makudubela. Maana yake ni nini? Yaani anapenda YouTube, yani ni mchezaji wa YouTube, yani anataka madansha dansha. Sababu mpaka leo Luemba hana assist.
Luemba ni mchezaji gani?
Ni kama Skudu Makudubela. Kasema mtu wa Simba sio mimi. Kwa na Simba hapa sitaki chuki.
Ni mchezaji wa YouTube.
Yule ni mchezaji wa YouTube. Mchezaji wa YouTube unamjua? Yaani sinaletwa mali anatuliza kwa madansha. Mkachu.
Anatuliza?
Umeona? Hapo anaweza
pasi
apige. Sababu haya mpira unaisha, una assist ngapi? Sina. Una goli ngapi? Sina. Kumbe kamkumbe uwanjani yeye kazi yake.
Huyu anaitwa mchezaji
Ni wa mchezaji wa YouTube, anajikatia vipande vyake. Yaani yule ni mbinafsi. Mchezaji hachezi kwa ajili ya timu. Ni mchezaji ambaye anacheza kwa ajili ya yeye kupata klipu za kupeleka sehemu, jamani mimi mchezaji mzuri. Kumbe ni mchezaji kamkumbe kamkumbe. Mchezaji wa YouTube.
Yanga Afrika ubingwa upo haupo?
Awe championi wa muda wote tena babangu. 32 kibindoni. Wewe shika maneno yangu, hii tunatwanga leo mapema tu. Umeelewa? Baada ya kumkanda Namungo. Kila anayefuata atakionja kifo. Sasa hivi wao sio wanajua vya kunyonga na sisi tunajua vya kunyonga. Wakijua vya kuchinja na sisi tunajua vya kuchinja.
Ngadu jino mavumbi
ngadu kwa ngadu, jino kwa jino, mavumbi kwa mavumbi, babangu, majivu kwa majivu. Sasa hivi yani kama unajua kumzika mtu Kwa kumchoma moto ukabaki na mifupa. Basi sisi tunajua kwa kupigisha shoti ya umeme ukakauka tukaondoka na mifupa.
Hamleti utani.
Baba yangu leo hatuna huruma. Alafu sasa hivi sisi hatuna huruma ndogo.
Vipi ikitokea refa kama nyonga?
Nani? Atakula hata mitama. Yaani sisi sasa hivi refa atakaye tu nyonga. Labda mimi siongee kwa ubaya. Mimi naijua Yanga Afrika. Yanga Afrika wanaanza kukupiga mitama wachezaji. Uzuri wake. Yaani mechi hizi zilizobaki. Ukipewa mechi ya Yanga kuichezesha. Hey. Yaani kama imetokea umetunyonga. Umetunyonga. Yaani wanaanza kina Diarra kukushughulikia. Sio sisi. Shughuli wanaanza kina Diarra. Wakikukosa kwenye geti sio. Yaani mechi zetu sasa hivi
Isije ikatokea mtu akafanya kama ile ya Mbeya ile. Au ile ya Azam. Ikatokea mtu akafanya kama ile ya Mbeya au ile ya Azam.
Kama ile Azam au ile ya Mbeya, yani mashabiki tunasema poa football, tutakutana tu.
Sasa hivi
Sasa hivi hamna msalie mtume wala hamna diswala. Oya wewe unapewa kuchezesha mechi ya Yanga. Ukajifanya, yani mechi za Simba watu wanapewa penalti. Hapo mechi za Yanga ndio ujifanye wewe unajua kunyonga. Hii Yanga njoo jaribu tu. Wewe jaribu, yani Mechi zimebaki 6.
Mechi zimebaki ngapi? Ndio.
Sisi na mechi 6, wengine wana 5 5.
Ndio.
Zimebaki mechi 6 kwa Yanga. Tukiubonda leo na Namungo zinabakia mechi 5. Anayepewa kuchezesha mechi ya Yanga kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Aga na familia yako vizuri, naenda kuchezesha wananchi. Usicheke. Hii nakwambia kweli ujue. Sisi hivi hatuchekeshi ujue. Hatuna muda huo. Mnatujua, yani hatuna muda huo. Yani kama kuna kiongozi akamkumbe kwa kupigia simu, oya mwanangu, we malizana nao. Iwe bila bila dakika 89 funika. Yanga akalie chuma. Uhakikishe umeaga vizuri nyumbani.